Kucontrol uchumi wako wa ofisini, wa kazi yako ni sifa kwa mwanaume au ni udhaifu kwa mwanaume?
Kaka, sisi wanaume automatically hatunaga matumizi mazuri ya pesa. Yaani huo ni ukweli. Mimi wife aweza kanipa 50,000 hapa, nikatoka asubuhi nikampigia simu Pete, Pete uko wapi? Nikatia mafuta 20,000. Kazula tukakula labda tukaenda sema bendi tukakaa vinywaji nini baada hapo narudi nyumbani 7,000 na 7,000 sio 3,000 ninaangalia mfukoni hivi. Ambayo angempa wife hela hiyo 50,000 angekaa nayo kesho asubuhi au leo ningetumia pengine chakula pale nyumbani, mkiko memba shilingi 5,000, ingekata wiki kidogo.
Na wewe ni masaa kadhaa tu ingeisha.
Mimi bro, kwa nini wife nilimpa shilingi laki, nilifanya kazi ya 500,000 tangazo. Wife akampiga 300,000. Mimi nikachukua laki, no, nilipa wife nimpa 250,000. Nikabaki na 250,000. Tukagana pasu pasu. Kaka nilienda nikarudi, kesho asubuhi nikaenda nikarudi, hela imeisha.
Ukaanza kuomba ile 250 uliompa, unaanza kuomba hebu nisaidie kidogo 20,000.
Unafanya bajeti, nipe kidogo hapa 10,000 hapa nitakurudishia. Nipe kidogo hapa, kwa hiyo nipe kidogo. Sasa bajeti jamani tutamaliza na yote. Kwa hiyo 250,000 mwezi tumetoboa. Sasa kumbe hii hela niliyotumia ingeweza kanata miezi miwili au mwezi mmoja kidogo na wiki kadhaa. Kwa mimi matumizi yangu mimi huwa mimi wife na mimi mshahara wangu wote bro nampa wife. Yaani huo ni ukweli. Sina matumizi mazuri ya pesa. Nikiwa na 50,000 hapa bro inaisha yote.
Sasa wanaume tunaona kama vile kupeleka hela kumkabidhi wife kama vile utakuwa mwanaume namna gani bwana, peleka hela yote nyumbani. Unawaambia nini wanaume ambao wana mtazamo huo?
Mwanamke, mama zetu hawa, unajua wanawake wana ile si Mungu amepa kitu gani. Unajua mwanamke anaweza kujua bwana John, bwana huyu mwana rafiki fulani, yeye sio rafiki mzuri.
Wanawake wanacho kipaji eh?
Yaani wanawake na hilo jicho unajua. Ah yule hapana mimi
Mimi hapa
hilo inakataa. Na bro ukifuatilia ni kweli. Mimi wife kuna watu bana yule achana naye sio na rafiki naye.
tabia zake zitakugharimu hela yako.
Yule hapana sio naye.
Inaweza kwenye mambo mabaya yule.
Hiyo sana. Na ukichunguza
Lakini ni mwanao kweli, unaona ndo mwanangu sana, lakini unaona na ukichunguza unaona mwanangu kwa simu za usiku tukazurure.
kuna wengine sasa wife hawezi kuambia kwamba achana naye, labda tu wewe kurudi nyote. Wewe tukurudi. Mbona kesho unampigia sana huyu simu? Huwezi kukaa ufikirie yani tunafanya kuhusu watoto, yani si unaelewa?
Anakutoa kwenye njia kwa
Na mimi sasa hata hapo sometimes wanawake wanakosa kitu kimoja, yani hata kimuhitaji. Unajua hivyo nafikia swala la mapenzi.
mambo yangu hayo.
Hela nyumbani hakuna, unawaza kitu kwa pale hisia zote zinahamia Mbagala.
Tafuta hela kwanza. Jele mato miisha eti. Hivi unajua kama kodi inakuja.
Hivyo wazi kama wiki ijayo ada ya mtoto wazi.
Wewe unataka tu uje tu hasira zako tu hapo.
Bro uko juu unajitia ila kweli. Ila kweli. Kumbe ushapewa pointi fulani hivyo imekukata. Ila sasa anaweza kukushawishi vile vile mkaendelea na jambo lenu.
Lakini mwisho siku wanawake wanajua namna kucontrol uchumi wa maisha.
Ila mwanamke bro anajua kucontrol uchumi wa maisha bro. Yaani mimi naweza kumpa wife hela mwezi huu mwezi ujao. Hata kama siku sina hela, najikuta tu nakula vizuri, naamka asubuhi tafuni nawekewa. Yaani sio asubuhi tafuni vipo pale. Unaenda narudi msosi tena nauliza msosi uko wapi? Kuna muda pale nauliza kwani hela ipo. Sasa leo ndio asubuhi kuna 300,000. Sasa juzi nimefunua kuna 300,000 300,000 300,000 ngapi? Kwa sababu shilingi ngapi? Nikachoma 10,000. Yeye umechoma 10,000 naificha.
Na utarudisha hii.
Utarudisha. Kwa hiyo anadai utarudisha. Kwa anadai lakini kiukweli mimi hela zangu zote nampa wife. Na anajua hicho. Yaani mimi ukiniuliza kaka naomba 10,000 ukiniomba naambia sasa mke wangu sasa Samuel naomba hela hebu
Kazi yanayo. Kumbe inatokea tokea huko. Sasa nini ambacho unaweza kuambia wanaume wengine ambao wenye mtazamo tofauti, wao wanaamini hela ukipeleka nyumbani kwa wife utakuwa na nguvu yako kama mwanaume.
Mimi
Wewe kutokana na faida ulizoziona wewe, hata kama sio watu, hata kama mdogo wako yuko nyumbani, uone kama hii ni plan, ni mpango mzuri kuufuata ili angalau wanaume tusife na pressure.
kwenye engo ipi?
Engo ya uchumi, kwamba ni heri umweke mke wako kuwa mhasibu wa kwanza wa hela yako. Nimemwona mchezaji mmoja anaitwa Hakim Ziyech, lakini pia kuna mtu mmoja anaitwa Mario kama I think Mauro Icardi ni Argentina, mke wake ndo Wanda, mkewe ndo meneja wake, kwamba hela yake Hakim Ziyech kila kitu mama yake.
Yaani iko sawa. Sawa.
Hii ni sawa zaidi.
Yaani iko hivi.
Huwezi kufanya hivyo kumpa wife hela yako au uchumi au kozi kila kitu kwa swala la uchumi. Sababu wewe unakuwa ni rais, unatoa maagizo. Namba 50,000, namba 30,000, namba 5,000.
Unajua
Yeye anajua Huwezi kufanya hivyo kama mtu sio mke wako. Umeona eh?
hapo umeenda mbali.
Yani ukiwa nafasi ya, kwa sababu yeye ndio mtu ambaye anayejua matatizo ya nyumbani, changamoto za nyumbani, kilichopo nyumbani, kama sio kuna unga najua au hamna najua, yeye ndo anayejua.
Nafasi ya mke na watoto
Kama kitu cha kununua cha extra yeye ndo anayejua. Wanawake hawa mapiano. Ah, kaka sikushauri. Hata 5,000. Mimi katika maisha yangu yote sije kumpa mwanamke shilingi 20,000. Unaweza kuamini? Kasichana nilivyokuwa sijaoa, kabla sijaoa nilikuwa sije kumuunga mwanamke shilingi 20,000.
unao? Sawa. Sawa. Mwisho kuonga shilingi ngapi?
7,000.
Ndio tusimamie hapo kwenye 7,000, si ndio?
Nauli 2,500, 2,500, labda 2,000 ya soda.
Ah, mwanangu kama kameramani wangu ndio kiwango chake cha kutoa. Kama uji kwa nauli yako, mimi situmi nauli.
Usimcheke, yuko sahihi. Na namsupport bro, tena punguza kama 7,000 kwa 5,000. Mke mpe hela yote. Afu kama uchili hivi. Namba 2,000, namba 3,000. Bro, maisha ni mazuri vibaya mno. Ukimpa mwanamke hela ni maisha moja mazuri vibaya. Yaani ukimpa hela yako yote. Yaani bro, unaweza kuwa na saving fund kidogo hata shilingi kama 50,000, kama baba nyingine shilingi 45,000, 5,000 kana mfukoni. Afu piga zako mistari yako rudi nyumbani, msosi unakuta. Kesho asubuhi kuna supu. Kesho kuna mchana, alafu anakuchanganyishia. Yaani unashangaa mwezi. Kumbe ila ukanao mwenyewe mfukoni bro. Utoboi.
Alafu kwanza hela ukiwa nazo hiyo nimechukua. Hela ukiwa nayo mfukoni kwako, mwanamke kila siku atataka umpe hela. Lakini hela ukimpa yeye hata kusumbui. Hii kali.
Mshahara wangu wa kwanza kabisa niliuficha, nilikaa nao. Nilipopewa mshahara, wife akaniambia pokea mshahara yeye haya. Na kidogo gesi imeisha. Chap 20,000. Na kidogo si vitafunio asubuhi 7,000. Kwa sababu naishi na bibi yetu pale na mseto wa kazi na mdogo wangu alikuwa anaishi naye kipindi hicho. Kidogo umeme umeisha 5,000 tap. Sasa 50,000. Sometimes wanafanya makusudi kusudi hela akaa nayo mwenyewe. Ah, okay.
Wewe uje kubudget.
Ujue ku budget
Fuatilie vitu kama vinanunua
Kwa hiyo yule basi haya.
hela yenu hiyo.
Haya.
Sitaki kuambia chochote.
Afu pana fanya. Ila kwa sababu alikuwa tunyoosha. Manake ila ni hela nzuri, mpa mwanamke, mkeo. Yaani mke mpe hela.
Sio umpe mchepuko.
Ah bro, yani katika kitu ambacho hutaki kukifanya. Donyo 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 donyo, ayo mwanangu imeisha. Ayo toboy. Toboy. Alafu unaweka vita. Unaweka vita kwa sababu ukiwa na mke wako umezaa na watoto, ukienda nje ukazaa na mwanamke mwingine mtoto, automatically yule mke na yule mtoto na mke wako na watoto itoka ni vita. Vita. Yaani usiruhusu hali itokee. Yaani kama ukienda huko tafuta hata mfuko wa namna gani jizibe.
Isiingie.
Yaani tafuta namna yoyote jizibe, sababu familia mbili kutofautisha. Yaani afu yani sio poa. Sio poa.
Utajua umekunywa, utajua umekula sumu wapi.
Sio poa. Mimi nimeona na naona kuna watu sio poa kabisa. Yaani sio poa kabisa. Kuchanganya familia hizi mbili huku na huku, yani huku yani hata baadaye hata umekufa pale migogo ya mali kwanza gombana gombana nini na nini. Mimi bro mpaka sasa hapa kidogo Mungu amejalia kidogo na kajumba kidogo imekanunua na kaeneo Kwa hiyo hapo nawaza inakuaje? Na noa yangu safi, nyumba moja imetulia na sehemu kangu safi na kaeneo ni hivyo tunapambana hivyo. Lakini sasa ndio kesho ndo umekuwa na msichana mwingine, mimba. Unahisi wale watoto naona haki zao kupata cha kwako wewe nao.
Ulenyeka nao.
Sasa wale watoto baba yenu anaacha hichi na hichi na hichi. Kumbe hicho kitu maskini ulipanga na mke wako. Labda mke wako naye ana hela yake hapo, lakini unaleta tafulani kwa watoto wengine wana yani sio poa.
Asante sana kwa dawa, asante kwa hotuba, asante kwa somo la leo. Ili hapa mwisho amemaliza kwenye somo la mahusiano na msingi wa ndoa na familia bora.
Kabisa kabisa. Utaikatakata kabisa kwamba mahusiano lumato hivi na hivi.
Bwana, mimi ni Isike Fadhili, Kapitani Nazima Gunzi.